Ninafahamu kwenye miaka ya nyuma mpaka palikuwa na benki hapa, lakini niliambiwa hiyo benki walioimaliza ni watu wa hapa hapa. Nasema uongo ndugu zangu? Ninyi wananchi mlilima kahawa vizuri, mkaanzisha benki yenu, benki imekwisha mpaka ikafilisika. Ninachojiuliza tu, hawa waliofilisi hii benki wako wapi? Je, vyombo vya ulinzi na usalama vimechukua hatua gani? Je, kuna ukaguzi gani uliofanyika kwa hawa watu ambao tuliwapa imani kubwa ya kuanzisha chombo hiki ambacho kilikuwa kinawasaidia wakulima mpaka kimewafia mikononi mwao? Mimi ninauliza na nimewahi kuuliza ili kusudi mheshimiwa mbunge asije akaniuliza mimi, kwa sababu saa nyingine matatizo ambayo tunatakiwa kuyatatua sisi huku huwa hatuyatatui, tunasubiri mpaka rais aje. Kwa hiyo mheshimiwa mbunge, hili nimekuachia wewe, lifuatilie. Nimeviachia vyombo vya ulinzi na usalama. Kwa nini benki iliyokuwa hapa ya Mbinga ilikuwa inaitwaje? Mbinga Cooperative Union, Mbinga Community Bank, ambayo mpaka imefilisika na leo haipo, na wananchi hawa wanahangaika, nani aliyeifilisi? Nani aliyeifilisi? Ninazungumza haya ndugu zangu kwa sababu ni lazima sasa hivi tuwe tunautafuta mzizi wa fitina. Tukikaa tukawa tunafunika funika hatutafika. Wapo watu waliofanya mambo ya ajabu katika nchi hii, lakini wanatamba na kutembea vifua mbele wakijiona ni matajiri, kumbe utajiri wao ni kwa sababu ya mali za maskini waliowadhulumu. Na ndiyo maana mimi nawaomba viongozi wa hapa, Mheshimiwa DC, wakuu wa vyombo vya TAKUKURU, OCD, RPC, mkuu wa mkoa, tuanze kushughulikia huu ugonjwa.